Shadrack Miti a little later on. But Kenya is set to, or rather, following the heavy rains in the North Rift region, Keiyo South lawmaker Daniel Rono has said there is a clear indicator that the environment on the scenic Elgeyo Marakwet escarpment is being destroyed by illegal human activities such as deforestation and charcoal burning, which has damaged the natural ecosystem. Speaking in Keiyo South, the vocal MP said residents are now staring at a ticking bomb by carrying out normal daily activities which predispose them to imminent catastrophe such as landslides and mudslides.
Na waomba wakaaji wangu wa Keiyo South, tafadhali musilime mahali haitakikani, musianze kuchoma choma kila mahali, maanake hii moto ndio inasababisha kila kitu na inaharibu mji kabisa. Na hii ndio imesababisha hata juzi tuliona, juzi iliponyesha mji ilikuwa inaanguka, inaanguka, inafunga manjia. Tujichunge kabisa, manake tumeomba serikali iwahamishe hii watu wako kwa Hanging Valley, ndiye ipandwe miti huko, manake hii ni shida itaendelea kila wakati kila wakati. Na mimi naomba serikali waharakishe hiyo maombi ya kuhamisha watu. Tunataka watu watafutiwe mahali wanaweza kaa, ndiye miti ipandwe huko, ndiye isikuwe ina affect watu wako chini. Manake watu wako chini maji ikiteremka inaangamiza wale watu wako chini huko Kerio Valley.
Now back to the burial ceremony of the late Kiambaa MP Paul Koinange.